Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Itezi, wazee wetu, machifu, watumishi wa serikali, walimu, watendaji, wana CCM wenzangu na wananchi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Niliyesimama hapa naitwa Anton Mswima, katibu wa siasa na uenezi kata ya Iyela, kata kubwa kuliko zote Mbeya mjini,
Ndio huyo mnamsikilizaga redioni kwenye michezo, ndio huyu Swima Big Star.
Kata ya tatu kwa wingi wa watu Mbeya mjini.
Naam. Naam.
Ni kata kubwa kuliko zote, lakini ni kata ya tatu kwa kuwa na watu wengi Mbeya mjini.
Ndio.
CCM oye! Maana yake sisi tunatanguliwa na Ilomba, Ilemi, afu inakuja Iyela kwa idadi ya watu.
Oye. Naam, na sisi Itezi tunafuata fuata.
Nilikuwa natoa hiyo ili ujue ni mwenezi kijana anayetoka kwenye likata likubwa, likata lenye maamuzi.
Maana sisi wanne. Sisi wanne wakikaa hivyo tutawapindua.
Sisi tunajipanga sana.
Naam, naam.
Ndugu zangu, hongereni sana kwa maadhimisho. Tuko kwenye maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Hapo mlipokaa kuna wazee wangu, kuna mama zangu wengi sana ambao wameipita miaka 47. Maana yake ni nini? Hawa wameishuhudia CCM kwa ukaribu, wanaijua kwa ukaribu, wanajua mabonde, milima, namna ambavyo wamepambana kwa ajili ya CCM, namna ambavyo wamepambana kwa ajili ya uhuru wa nchi hii. Wakafanya vyovyote iwezekanavyo tukapata uhuru. Leo hii tunaishi tukiwa na amani kwa sababu ya misingi imara ya Chama cha Mapinduzi na viongozi weledi wenye kujua namna gani ya kuishi, namna gani ya kutengeneza mazingira mazuri ya raia wao. CCM oye!
Oye.
Unaposema miaka 47, kuna watu walishaumia, kuna watu walishafariki, kuna watu wapo wamepitia mateso.
Ndio.
Leo hii tunasherehekea, yaani sisi tunasherehekea yale maumivu ambayo wazee wetu walipitia katika kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Kulijenga hili ni taasisi, sio kazi ndogo. CCM ni taasisi kubwa mno, ndio maana ina misingi yake tofauti na wale wenzetu.
Ni lidude. Ni gudude.
Wale kile ni cha mtu mmoja, yaani ni chama,
Wasomi wako rudia cha Wachaga
ni sakosi ya Wachaga,
ni sako ile ya Wachaga.
alafu inamilikiwa na mtu mmoja. Yule mwenyekiti wao haji kutoka pale. Wewe nenda pale ukagombea
Imeenda. Imeisha.
Ukigombea mwenyekiti kule, ukionyesha nia, shingo hauna, ndio ujue cha mtu mmoja.
Chali wanakata shingo.
Lakini sisi mnamuona mwenyekiti Clemence pale, kuna mtu alikuwepo nyuma yake
Na ndio 2027 atakuja mwingine.
mwingine, kama mtaridhia anaweza akawepo, lakini sio wa milele,
Na ndio hatuna wa milele sisi.
hayupo milele. Mheshimiwa diwani yuko pale kwenye CCM, hawezi kuwa milele.
Ndio.
Huwa tuna muda, tukisema tulimpa sasa hivi kafanya vizuri bana, basi malizia miaka 5 ijayo au 10, kwa sababu unaendelea kutufurahisha.
Ya.
Lakini huwa ni ya kupokezana vijiti, kile ni cha mfukoni, ndugu zangu. Sasa wewe unababaika na chama cha mfukoni. CCM oye!
Oye.
Uchaguzi ni mwezi wa 11.
Ndio.
Naombeni sana tukajitokeze kujiandikisha, tukashiriki uchaguzi, tukaichagua CCM kwa sababu huwa inasimamisha watu imara. CCM ndio chombo pekee ama chama pekee ambacho kina misingi imara kwenye nchi hii, chama kikubwa sana dunia inakijua. Hii sio sakosi. Mkutano sio kwangu. Huwa naongea sana, usamehe bure.
CCM.
Hivi ndio namalizia. Sasa nitakuja kupata nafasi pengine mbeleni huko, nisiye nikaharibu protocol. Mimi niishie hapa.
Kwa majina naitwa Mr. George Winford Mwaitenda, ni afisa wa kampeni ya kupinga ukatili nchini kutoka kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Hii kampeni inaitwa SMAUJATA, kwa kifupi kirefu chake ni Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Kilichokuwa kinazungumzwa hapa kinatugusa moja kwa moja Kwa maana ya kwamba tunapozungumzia masuala ya ustawi na maendeleo, nipende kuchukua fursa hii kumpongeza sana mwalimu wetu wa shule ya sekondari ya Itezi na walimu wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na mimi ni mnufaika pale shuleni kwa sababu nilikuwa na binti yangu pale amefaulu, kapiga division 1 ya 16.16. Mimi nilipokuwa mnazungumza hapa moja kwa moja mlikuwa mnanigusa. Kwa hiyo nipongeze sana viongozi wa serikali kata ya Itezi, lakini pia viongozi wa chama kwa kusimamia vyema kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba yale ambayo mmeyapanga basi yanatekelezeka. Kazi yetu sisi ni kupinga vitendo vya ukatili nchini, kwa maana ya kwamba kwenye jamii yetu tunaamini ili tuwe na ustawi kwa jamii yetu na maendeleo, lazima jamii yetu iwe salama, wananchi waishi kwa amani, lakini kila mmoja afurahie uwepo wake kwenye taifa letu la Tanzania, hususan katika kata ya Itezi ambayo tupo. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kuhusiana na kupinga vitendo vya ukatili, lakini kuripoti na kuibua matukio ya vitendo vya ukatili na kufikisha kwenye vyombo husika kwa ajili ya hatua zingine za kisheria kuweza kuchukuliwa huko. Kwa hiyo kipekee kabisa nilikuwa ninaomba sana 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 wananchi wa kata ya Itezi, kila mmoja kwa sehemu yake, tunaomba tuhakikishe kwamba jamii yetu inakuwa salama.
Sawa
Kuna watoto wanalawitiwa, kuna watoto wanabakwa, lakini tumekuwa tunapata changamoto moja ya kukosa ushirikiano, kwa sababu unakuta huyu mtu aliyofanya hili tukio ni mtu labda kwenye familia, kwa hiyo wamekuwa wanafichwa na haya mambo saa nyingine yanamalizwa kindugu, kitu ambacho kimekuwa sio kizuri.
sawa.
Kwa hiyo tunaomba sana yanapotokea matukio kama haya basi tuweze kuwasiliana au kuripoti.
Nashukuru sana.
Viongozi wetu wa serikali wanatufahamu vizuri, tunashirikiana nao. Kwa hiyo tunaomba sana taarifa hizi ziweze kufika, lakini kila mmoja awe balozi kuhakikisha kwamba tunaweza kuilinda jamii yetu na kila mmoja anakuwa na amani kwenye taifa letu na kuishi maisha ambayo kila mmoja atayafurahia.
Nashukuru sana.
Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuishukuru kamati yangu ya siasa kwa kusimamia zoezi hili la maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 47. Hongereni sana. Hii ni moja ya kuonyesha kwamba tunao umoja wa kutosha katika chama chetu. Mheshimiwa Mwenezi, ni kuahidi kabisa kwamba hatuwezi kupoteza mtaa hata mmoja kwa umoja huu. CCM oye! Ndugu zangu watangulizi wamesema mambo mengi sana. Mimi leo sitakuwa na mambo ya kuzungumza mengi kwa sababu siku zote nimeizoea sauti yangu. Leo nina kazi moja tu ya kuwashukuru wana CCM waliokuja kuungana nasi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 47 ya CCM. Niwapongeze wale wote kwa namna moja na nyingine ambao wamepoteza muda wao kutafuta fedha, kutupa mawazo, lakini kutekeleza kwa vitendo ili shughuli hii isikwame. CCM oye! Kwa hiyo wale wote ambao kwa namna moja na nyingine wametuchangia, Mwenyezi Mungu awabariki, na siku nyingine wasituchoke twende tukwenda kuwaomba.
Miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi.
Kazi iendelee, shiriki uchaguzi kwa uadilifu.
Asanteni sana. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itezi unawapongeza wanachama wote waliotumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mbalimbali. Sehemu ya pili, kata ya Itezi ina matawi manne ambayo ni Itezi, Mwasote, Gombe na Iwindi. Kata ya Itezi ilifanikisha kufanya uchaguzi ulio wa haki na kweli na kufanikisha kupata uongozi wote ngazi za mashina, matawi, kata na jumuiya zake. CCM oye! Kata ya Itezi ina mabalozi wafuatao. Itezi ina mabalozi 20, Mwasote ina mabalozi 19, Gombe ina mabalozi 18, Iwindi ina mabalozi 27. Jumla ya mabalozi wote ni 84.
Sasa hivi hata shule zetu zinaenda kuwa bora na zenye uwezo wa kufaulisha ipasavyo. Hii yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana shule ya sekondari Itezi Imebamiza pale, sio tutajagi 0 na 4. Imebamiza vizuri. Mwalimu hongera sana.
Peni maua yake huyo headmaster.
Peni maua yake. Hapo naomba niondoke kwa sababu nitarudia rudia aliyosema. Ndugu zangu, ipo changamoto ya njia. Na hii kwa anayejua jiji la Mbeya ni ya jiji zima. Njia nyingi hapa tunatumia mapato yetu ya ndani. Mapato haya tunagawana kidogo kidogo kama kakitumbua. Lakini niwahakikishie, kazi mlionituma ni kwamba kapambanie kata yetu iendelee. Habari zingine sio tusikie. Kwa sababu mimi si diwani wa kila kata wala sio meya wa hili jiji. Niwataarifu tu kwamba kwa kushirikiana na mbunge wangu ambaye ndio mbunge wenu, tulipambana kuhakikisha kwamba tunapata barabara ya lami mita 300 kwanza. Kulikuwa ni masalia salia waheshimiwa, lakini tukapewa hivyo hivyo. Wengi wakacheka, kalami gani haka? Nikasema jamani, kuanza kugumu, kwani bonde zima la Uyole umeona wapi lami nyingine?
Ndio.
Hey, acheni tuanze na haka Itezi. Bahati nzuri umekuja mradi wa TACTIC wa World Bank ambao wametupatia baada ya kupambana, hawatupatii hivi hivi. Kilomita 1.8 kuanzia pale ilipoishia ile 300 na kuendelea mbele. Barabara hii kwa kipande kidogo tunagawana na Salaga, lakini eneo kubwa la 1.8 linaingia Itezi. Nimuombe tu kiongozi, pamoja na kwamba mimi nashinda na baraza, na wewe kasisitize, tunaomba wataalamu wanapokuja kutimiza kazi hizi tunazo wapi, watushirikishe viongozi. Tumejaribu sisi kukemea, inaonekana hawatusikii sawa sawa. Ndio maana nawashtaki kwako kiongozi. Wamezua mtafaruku pale karibu na shule ya sekondari Uyole. Tumeelekeza kwamba hapa pana ramani iliyopimwa na nyumba za watu na viwanja vya watu ambao vina hati na mnyooko wa barabara unaonekana, lakini anakuja mtaalamu hana ramani mkononi, hana nini, anasema ni hapa. Wamepigishana kelele na serikali ya mtaa na wajumbe wangu, sasa si sawa sawa, na washtaki kwako chama mwenye serikali ambayo unaweza ukaappoint na kufuta, maana yake unaweza kumuondoa na kumweka wewe, ndio kazi yako. Hatuheshimu sisi yule, lazima usemelee kwa babako pale mambo yanapokuwa magumu. Lakini pia sio lami hiyo tu Itezi, hii barabara ya Mwaji ambayo imepita mimi nikiingia kwenye vikao huwa nanuna kwa sababu wanaanza kusema wewe una lami. Sasa mimi sina lami, ile ni lami ya wananchi wa Itezi.
Ndio.
Tumepambana ndugu zangu na dada yangu mbunge wetu kuhakikisha kwamba tunapata lami nyingine ukiacha ile 1.8. Kwa hiyo changamoto, hatuwezi kuweka lami mitaa yote Gombe peke yake, hapana. Na wenzetu wanalalamika huko, lakini kwa bonde la Uyole naongea kwa sauti ya chini, sisi ndio wenye lami.
Iko Itezi tu. Mnong'oneze na jirani yako, iko Itezi tu.
Niambie lami iko Itezi na tunaongeza. Tunaenda kuongeza lami kwa sababu ninajenga mahusiano mema, mawasiliano mema na nidhamu kwenye baraza. Lakini onyesha kwamba uko serious. Sio tu unakuwa mpole mpole tu. Ukionyesha kwamba uko serious kama mlivyonituma, kama mlivyosema kwamba utaweza, ninafanya wajibu ule nikiwa serious, na wanasema tukipeleka mradi kwa huyu utafanyika. Lakini lazima kuwa na upako wa kubarikiwa. Mkiwa na viongozi wa mikosi mikosi hamwezi kuleta maendeleo. Mkiwa na viongozi wa nuksi nuksi hawezi kuleta maendeleo. Kata yetu tumebarikiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tumebarikiwa kwa sababu hata watu wa kujitolea ni wengi kweli kweli. Hii najimwaga kwa ajili ya hili. Univumilie tu, sio kwa sababu hana adabu, kwenye mkutano aliongea sana. Kuna huyu bwana ni mwenyekiti wangu, lakini ni mdogo wangu, lakini ni mteja wangu kwenye kesi mbalimbali. Kubwa zaidi ni rafiki yangu.
Lakini ni mtu ambaye tulifanya naye kampeni za udiwani. Ni mtu ambaye tulihakikisha kwamba upinzani unasambaratika Itezi. Tukafanya naye kazi. Tulikuwa na bingwa mwenezi. Pepo sijui lilitoka wapi.
Na limeshindwa kwa jina la Yesu.
Kwa sababu ndo nimemsomesha leo kwa sasa hizi, kwa sababu sitakuwa na muda mwingine wa hadhara kudekelea kwamba kama kuna kitu alinikosea chochote kile, namsamehe saa hizi hapa. Na kama nilimkosea, mimi ni muungwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Asante sana. Hii ni miujiza. Twende mwenyekiti.
CCM oye!
Oye!
Mimi nafikiri nirudie alivyosema. Kama kweli yapo basi yaishe kuanzia sasa.
Amen.
Lakini kama tulivyosema CCM inazaliwa leo, hakika mambo mapya Itezi yanaanza kuingia leo zaidi ya vile ilivyokuwa. Sijawahi, nina imani kwamba Mungu ni mkubwa kuliko sisi. Na kile linalofanyika katikati yetu Mungu yupo.
Amina. Amina.
Naamini viongozi mliopo hapa, wana CCM mliopo hapa, tumeanza upya na tumezaliwa upya Itezi.
Amen.
Na hakuna shetani zaidi ya wale wanaotujua. Hakuna shetani zaidi ya wale wanaotufahamu vizuri. Sasa sisi tumeungana kuwa kitu kimoja, chama na serikali.
Amen.
Yeyote atakayekuja vibaya ataumia yeye. Sisi tutaendelea kuijenga nchi yetu.
Amen. Amen.
CCM oye!
Oye! Sasa kabla hujasema, huu ni muujiza na huyu ni Mungu. Sasa hebu wacha, mimi ni mtumishi, wacha tumshukuru Mungu kwa muujiza huu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umetupa dhamana ya kutawala na kuwaongoza watu, na umeweka mifumo ya namna ya kuunda dola ili tuweze kutawala. Lakini sisi sote Mungu tunafanya haya kwa mamlaka na kibali chako. Wewe Mungu ni mwema, wewe Mungu unatupenda, wewe Mungu unafanya njia mahala pasipo na njia. Asante Mungu kwa wema na baraka zako. Asante Mungu kwa siku ya leo ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Itezi na jiji la Mbeya. Wewe Mungu umejidhihirisha na tumezaliwa upya. Wewe Mungu ni mpatanishi. Hakika wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu. Mungu umetenda, nasi tunakualika, usituache, usitupungukie, usimame nasi. Lakini leo Mungu tumetimiza agizo lako kubwa la upendo. Hakika viongozi hawa wamekiri hadharani na wamemshinda shetani, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka baraka, upendo, mshikamano kwenye kata hii na kwa viongozi hawa, na shetani huyu ashindwe kwa jina la Yesu siku zote za maisha yako, na kata hii iwe kata ya baraka, iwe kata ya amani, na viongozi hao wa mfano kwetu sisi sote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
CCM oye!
CCM oye! CCM oye!
Chaguzi za serikali ya mitaa ambazo zinakwenda kuanza utaratibu wake miezi michache baadaye. Tunataka watu wajitokeze kwenye mitaa yao kuomba nafasi mbalimbali.
Lakini umahiri na ukomavu mliouonyesha hapa leo ni kusimama mbele ya hadhara hii na kuonyesha kwamba tofauti zenu zilikuwa ni kwa maslahi ya Itezi, na sasa mmerudi, mmeshikamana na Itezi inaendelea kusonga mbele. Niwashukuru sana. Nilikuwa napata wakati mgumu kwa sababu kwenye kata hii nilikuja, na juzi nilikuwa na viongozi wa kata Itezi na katibu, tulikuwa tunapanga safari ya kuja Itezi kuja kuzungumza na viongozi wetu hawa, lakini Mungu alivyo mwema leo ametenda muujiza.
Ninawashukuru sana viongozi na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu zangu, napenda kuwapongeza wale wote waliochangia michango mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii. Mungu awabariki sana. Lakini niwapongeze viongozi wangu wa kata. Mmeiga mfano wangu niliofanya kwenye mkutano mkuu wa CCM wa mkoa wa kuwataja kwa majina makada wote waliochangia, jina na kiwango. Huo ndio uwazi na ukweli, na hiyo ndio dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Na hii naomba nitoe maelekezo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote mkoa wa Mbeya. Watu wanapochangia chama chetu, ni dhahiri tunatakiwa kuwataja kwa majina na viwango ili waone tunathamini na kutambua mchango wao. Hatuna mambo ya kificho chini ya utawala wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi unaoongozwa na Comrade Patrick Mwalunenge. Niwapongeza sana wadau wa maendeleo. Mheshimiwa diwani pale amesema, kwanza tunaye ndugu yetu Mdoe ametutengenezea barabara hapa ya zaidi ya kilomita 1. Nampongeza sana na natambua sana kazi yake. Tunakushukuru sana. Lakini tunaye ndugu yetu anaitwa Mwakibete. Huyu naye amekuwa mdau mkubwa wa maendeleo na viongozi hapo wamesema. Mimi kama mwenezi wa CCM mkoa wa Mbeya natambua, napongeza na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini katika hili la Mwakibete, Mheshimiwa diwani ameleta ombi pale. Sasa serikali hii ni ya CCM. Na mimi sasa kwa mujibu wa katiba hii na kwa mamlaka aliyopewa, mimi sasa ndio msimamizi wa ilani ya uchaguzi ya CCM ndani ya mkoa huu. Padogo Dr. Samia oye! Naomba nirudie tena, wana CCM hamjanisikia. Chama chochote cha kisiasa kikishaunda dola, baada ya kuunda dola, majukumu yote yanayotekelezwa na serikali ni wajibu na jukumu ya chama chenye dhamana kusimamia serikali yake. Sisi CCM tulipewa heshima kubwa na wananchi na Watanzania kuunda dola. Baada ya imani hiyo, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali, kuhakikisha kwamba serikali inawahudumia wananchi. CCM oye! Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, wako watu waliopewa dhamana moja kwa moja kuisimamia serikali kwenye majukumu yake ya kila siku. Watu hao wanaitwa wenezi. Jukumu lao ni kusimamia utekelezaji wa ilani pamoja na majukumu mengi yaliyoko kwenye katiba yetu. CCM oye! Naomba niwahakikishie, sitawaangusha wana CCM. Sitawaangusha wana CCM kwenye jukumu hili la kuisimamia serikali ili wananchi waendelee kuwa na imani na chama chetu. CCM oye! Lakini hili ndugu zangu, mmeona namna tunavyojipambanua idara yetu ya uenezi kuanzia ngazi ya taifa, na mimi Mbeya hapa na miezi kama miwili mitatu, nadhani shughuli mtaiona. Tumeshaanza chini ya mwenyekiti wetu Patrick Mwalunenge kwenye kata zote, kwenye mitaa yote, kwenda kueleza mafanikio yaliyofanywa. Baada ya kueleza mafanikio, mruhusu nafasi ya wananchi kuwauliza maswali, ya wananchi kutoa kero, na mnatakiwa kero hizo zijibiwe papo kwa papo. CCM oye! Huo ndio mwendo mpya. Chama chenye dola kikiwa madarakani muda wote, sisi tuko kwenye kampeni, na kampeni yetu ni kushughulikia matatizo ya watu. Mmenielewa? Nitafuatilia na nitazunguka, nataka kuona ili yale matatizo wananchi walionayo wayaseme na serikali yashughulikie. Haimaanishi kwamba CCM kushika dola hatuna mapungufu, la hasha, tunayo. Sisi ni binadamu, na ndio maana chama chetu kinao uwezo wa kujikosoa, kujirekebisha na kubadilika kutokana na wakati. Fanyeni kazi zenu usiku na mchana, na chama kinawalinda. Na yeyote anayetaka uongozi asubiri utaratibu wa chama chetu na nchi yetu. Atakayekiuka na kufanya kinyume, huyo anatangaza kiama na chama. Na mimi jukumu langu ndio katibu wa siasa na uenezi. Yaani nikiamka ni siasa, nikilala ni siasa. Kwa hiyo niwaombe sana, wacheni viongozi hao wafanye kazi yao. Ukifika wakati tuwapime kwa yale walioyafanya. Lakini sina mashaka na wewe comrade, naamini kabisa utaenda kufanya mambo makubwa na mazito. Lakini kwenye jimbo la Mbeya tunaye mbunge mahiri. Hebu tumpigie makofi mbunge wa jimbo la Mbeya, Dr.
Tulia oye! Mungu anatupenda sana Mbeya. Tuna kiongozi huyu, tunaye mheshimiwa mbunge anayefanya mambo ya ajabu kwenye jiji la Mbeya. Mimi namshangaa tu Mungu. Kwanza ametupa baraka, tumepata heshima kubwa duniani sisi wana Mbeya. Lakini pamoja na majukumu mengi aliyonayo ya kitaifa na ya kidunia, bado huku jimboni mambo yanaendelea mpaka utashangaa. Juzi nilikuwa namsikiliza mkurugenzi wa jiji anasema tumeamua kutengeneza madawati na tumepeleka kwenye shule zote, na hatutakuwa na uhaba wa madawati, yawezekana hata kwa miaka miwili ijayo. Nani kama Dr. Tulia? Vimejengwa vyumba vya madarasa hapa, huwezi kuamini. Lakini mama huyu amekuwa na moyo wa Mungu wa kutoa sadaka. Ninyi ni mashuhuda. Toto zaidi ya 3,000 juzi wamepewa sadaka ya vifaa vya shule. Nataka Mungu atupe nini? Yaani nje ya yale mambo mengine anayafanya haya mambo. Lakini nenda sasa kuliko jambo la bima nalo linakuja. Lakini amekuwa karibu sana na sisi wana Mbeya. Niwaombe wana Mbeya, hebu tuendelee kumwombea, tuendelee kumuunga mkono ili aweze kuliweka jiji letu kwenye hadhi ya kimataifa. Heshima tulionayo wana Mbeya kupitia mbunge wa jimbo hili ni kubwa sana. Unajua leo hata nikipanda ndege naenda kule nje nasema yes, I'm from Tanzania. Do you know Tanzania? Where the president of IPU is coming. She is coming from. Yaani hapa nilikuwa naongea Kinyakyusa. Yaani kwamba nikipanda ndege nasema mimi natokea Tanzania Mbeya, kule anakotokea rais wa mabunge duniani. Mungu atupe nini? Lakini watu walikuwa na hoji. Sasa mnasema huyo rais wa IPU, si tutakula huo rais wa IPU. Lakini hapa diwani amesema iko miradi inaendelea kwenye jiji hili inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia. Hivi bado hamuelewi tu. Unaposema World Bank imefadhili state, unaposema tuna miradi ya barabara ya tactic inaendelea kwenye jiji, si ndio kule duniani? Na yeye ni rais wa IPU, rais wa mabunge duniani. Kwa nafasi ile maana ni moja kwa moja ni mjumbe wa Baraza la Umoja wa Mataifa wa dunia hii. Sasa Mungu awape nini? Kwa kunapotokea fursa kwenye mashirika yote ya kitaifa, yeye ni memba na lazima iseme Mbeya. Na naomba niwahakikishie Mbeya tunaenda kubadilika kwa viwango vya ajabu. Lakini kuja kwenye nchi yetu, yeye ndio kiongozi wa muhimili wa nchi yetu, bunge, chombo kinachotunga sheria, lakini chombo kinachopitisha bajeti. Sasa yeye huwezi kumsikia pale anaomba sana kuhusu Mbeya, lakini waziri yeyote ili bajeti yake ipite ni lazima spika na bunge lake waridhie. Jamani, nisiwachoshe kwa maneno mengi, lakini nadhani mmenielewa. Hebu hizi tunu na lulu tulizonazo tuzitumie vizuri kwa maslahi mapana ya chama chetu na nchi yetu. Sasa nimesema na leo nisiwachoshe sana, lakini nahisi nisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Christopher Uhagile, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Huu ni mwezi wangu wa tatu. Nimeteuliwa mwezi wa 11 na Mungu akatenda muujiza. Nateuliwa tu pap, wiki ya kwanza nikakutana na mapokezi ya rais wa IPU. Cheki baraka hizo. Nimekaa kidogo ule ule usiku, kapewa maelekezo ya kusimamia uchaguzi, nikampata mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, Comrade Patrick Maunenge, na asubuhi alipita kwenye viwanja hivi. Anafanya makubwa kwenye chama chetu. Mpigeni makofi. Sasa leo nilipanga ratiba ya kwenda kufunga maadhimisho ya CCM miaka 47 Ndata. Lakini mwenyekiti wa CCM wa kata hii akawa ananipigia sana kwa bwana, naomba uje. Nikamwambia haiwezekani. Na kama mnavyofahamu tuna jambo letu tarehe 7. Na mimi ndio ninayeshughulika na maandalizi hayo. Lakini mwenyekiti alipopita hapa akaniagiza, mwenezi, nenda Itezi. Sasa oda mkubwa ikabidi ipokee. Kwa hiyo nikatupa kila kitu chini, ikabidi ninyanyuke kuja hapa. Lakini kubwa zaidi ni namna Mungu anavyoendelea kutenda muujiza. Nilipokanyaga ardhi hii ya Itezi, Mungu amefanya upatanishi Ambao haujawahi tokea. Mheshimiwa diwani na viongozi wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa kata wameombana radhi hadharani, wamesameheana, na hapa tumepiga maombi. Mungu awabariki sana. Si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa yeye aliyetupa dhamana. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Sasa niwaombe Wanaitezi na Wanambeya kwa ujumla, tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana, tuendelee kuwa wamoja. Cheo ni dhamana, maisha haya yapo tu na yanapita, na siku zote tumtangulize sana Mungu na tukumbuke kwamba hata ingekuweje, ulizaliwa siku moja, utaondoka siku moja, na hesabu tutaitoa kwa Mungu. Una haja gani ya kuishi kwa vinyongo, kununa, magomvi? Viongozi wetu wametuonyesha leo, sisi sote tuige ili tuendelee kuishi maisha haya kwa furaha na amani. La mwisho, tunaenda kwenye uchaguzi. Viongozi wenzangu, wana CCM wenzangu, jeshi kubwa. Kwanza niwapongeze makomredi mliotoka upande wa pili. Mmesema mengi, mimi sina mashaka, lakini hii ni demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu ameitengeneza kwenye nchi yetu. Watu wapime wenyewe na waone. Karibuni sana sisi. Sasa Mheshimiwa Diwani, nilikusikia unasema vijana waunde kampuni ili waweze kufanya mambo yao. Basi naomba na hawa vijana waliorudi waingizwe kwenye programu hiyo ili waweze kukula mema ya CCM. Huku CCM sisi hatuna maneno sana. Na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya amekuja na slogan mpya. Yaani sisi tunataka tuwe na nguvu ya kiuchumi ili tuweze kuisimamia serikali vizuri. Amefanya mambo makubwa na anaendelea kufanya mambo makubwa. Na ninyi wana CCM mnajua. Na juzi tulikuwa na wataalamu pale, ametoa muono na mwelekeo wake. Kwaomba niwaambie CCM ni mahala salama, na ndani ya mkoa wetu tutaenda kwa spidi ya pekee na ya ajabu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.